Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah, kutakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake na wote waliofuata njia yake mpaka siku ya malipo. Tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha kujuzana na kuelimishana yanayohusu dini yetu, hasa katika mlango huu unaoambatana na ndoa na yanayohusu mikusanyiko ya kifamilia katika ndoa. Swali letu la leo linasema, ni ipi rai ya Uislamu, ni ipi rai ya Uislamu au nini rai ya Uislamu juu ya kufanya kazi mwanamke, na je, ni bora kwake na kwa jamii kufanya kazi nje ya nyumba au bora na lenye manufaa abaki katika uangalizi wa nyumba na kulea watoto? Shekhe anajibu swali kwa kusema, la raiba anna amala almar'ati tabi'i huwa dakhilu albayt, hakuna shaka kwamba kazi ya mwanamke iliyo ya kawaida, at-tabi'i, iliyo ya kawaida, iliyozoeleka, inayofahamika, huwa dakhilu albayt, ni ndani ya nyumba yake. Tukisema ndani ya nyumba, inafahamika kwamba ni uangalizi wa nyumba na kulea watoto, tayari kuwachunga watoto, na kama walivyosema watu kwamba almar'atu hiya almadrasatu alula, mwanamke ndiyo madrasa ya kwanza kabisa. Kwa hivyo mama ni kama madrasa ambayo kuwa wanasoma watoto wake kupitia yeye. Kwa hivyo hiyo ndo asili. Lakini anasema wabijanibi dhalika hunalika a'malun, kiachilia hayo upande huo tuliotaja hapo, ziko kazi haiwezekani kwa zama tulizo nazo hizi, haiwezekani kuzifanya mwanamme, pamoja na kuhifadhi mwanamke huyo atakayetoka kufanya kazi yale mafundisho ya Uislamu tayari. Kwa hivyo anasema kwamba ziko kazi ambazo hawezi kuzifanya mwanamme kwa kuhifadhi yale mafunzo ya Uislamu, kataalimi alfata, kama mfano kumfundisha mtoto wa kike, kufundisha watoto wa kike. Jambo takilifanya walifanya wanawake wenye wao, kufundishana wao kwa wao yani. Fa inna ta'lima alfatayati yajibu an yakuna minan nisa, sababu kuwafundisha watoto wa kike ina lazim iwe ni kwa wanaume, wanawake, la minar rijal, sio wanaume. Hata la yakuna bainahunna wa baina rijalu ikhtilat, ili kusipatikane baina yao hawa watoto wa kike na watoto wa wanaume kuwa na mchanganyiko. Vile vile mualajatu nisa, kuwatibu wanawake, kwa sababu tibi ya wanawake ina wajib, ina lazim wafanyiwe na wanawake wenzi wao, sio wafanyiwe na wanaume. Na vile vile yanayoingia katika upande wa mathalan kufunga vidonda, tari majaraha, tari mambo yale yanohusika na kusimamia wagonjwa, tari fa inna dhalika aidha, yote hayo ina wajib kusimamia wanawake wenzi wao, la ayakuma bihi rijal, sio wanaume kuwasimamia wanawake. Fahadhihi al-a'malu ad-daruriyya, hizi kazi ambazo kwa ni dharura, ambazo kwa la budda minha, hakuna budi katika zama tulizo nazo hivi sasa, yajibu an takuma biha almar'atu, ina wajib lazim kusimamia wanawake fil itari nisawi, katika upande ule wa kike, yani wanawake wasimamia wanawake wenzi wao, la ayakuma biha rijal, wala sio wanawake kusimamiwa na wanaume. Tunamwomba Allah tuelimishe tunajua na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu a'lam.